Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote.
Okay.
Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Aristote bwana, baada ya kusema kwamba Team Tanasha wasimlaumu, wasimpe sana lawama kwa sababu yeye anafuata kile bosi ambacho anakitaka.
Sawa.
Bosi kama yuko kwa Zuchu hawezi kung'ang'ania kwa Tanasha,
Au kwa Zari. Kwa maana yake atakuwa na hana akili timamu. Inabidi atembee na upepo kwamba sasa hivi bosi kashapata mtoto mpya, ataenda kumsifia yule mwanamke. Mtoto kanyoka, mtoto kana nini nini. Kwa hiyo hawezi kung'ang'ania sehemu moja. Watatembea na upepo. Kwa hata Zari na Zuchu mwenyewe ambaye sasa inasemekana yupo na Mondi, basi akae kwa tahadhari sana, akiamini kwamba ipo siku hawa wote ambao si wananisifia, Zuchu nenda na Mondi, nikishaachana na Mondi sitopata hizo sifa tena, watakuwa wameshanipiga chini, hawana time na mimi tena. Hicho kitu lazima uishi nacho, ukielewe.
kwa sababu mpaka wenyewe wanasema
Yeah, sisi tunatembea na upepo wa bosi. Bosi aweza akahama kwako afu sikaenda kubaki kwako. Kwa nini sasa?
hivi hivi Aristote hajawahi kuonekana anamsifia Zari eh?
Yani video Zari na Mondi.
Zari tu na Aristote au Zari na Mondi, Aristote anasifia yeye.
Yani video kama hizi za kusifia si Zari, Zari, Zari. Labda sijasema Zari mwenyewe sema tu kwenye kuonekana sana Mondi kwenye mapatipati si mara moja moja.
Zari alionekana alitakaga hizo sifa.
Labda kipindi kile
Lakini kipindi kile pia ambapo Zari na Mondi wapo, Aristote alikuwa bado hajapata upepo.
na Mondi hapo hivi. Upepo upenyo wa kuingia kwenye ngome ya Simba.
Unajua ilianzaga ile kwamba Diamond asiyokuwa na kitambi na Tanasha Donna Oketch, Diamond geuka kidogo, sijui boss ana kitambi.
Okay. Watch out Tajiri kama tajiri.
Sasa jamani, kaposti hapa Aristote bwana video hapa ya Tanasha Donna Oketch akiwa kwenye gari mchuma wa Diamond Platnumz akiwa anamsifia kweli kweli.
Watu tuna enjoy. Napiga piga midomo Instagram, wenzio na enjoy kwenye mchuma wa mume. Enjoy Tanasha, enjoy. Aha. Toka chini mzee wa vikao.
Alafu Aristote akaja akasema niacheni, naenda na upepo wa bosi wangu Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anakuja na kusema kwamba anasemaje huyo? Okay. Anasema tuacheni kwanza tumalizane na hii 31st.
Ndio tutafuata mambo mengine
Utapata mambo mengine. Kwa sababu kwamba nimeiangalia hii video 1000 times.
ya Donna.
Yeah.
Tanasha Donna naye akiziangalia anazo video za hivi, anazo akasema maisha haya jamani, yani familia iko tena nikubali yani, lakini sasa hivi
Ila katanisha hapa mbona kazuri.
Kaliwa kale. Tanasha ni mzuri. Tanasha ni mzuri. Yani Tanasha ni mzuri. Yani kimuonekano tu Tanasha yuko vizuri sana. Labda tuje tu ile part ya ndani sasa kwamba moyo wake upoje, mambo yake labda kitandani pakoje, ni aje ni aje, mambo ya ndani kabisa za ndani zile ndio sisi hatujui, lakini kimuonekano tu Tanasha hivi ni gogo kitandani, si aliona chungulia vitu kama vile, lakini Tanasha kimuonekano tu kusema kwamba katoto kazuri, Tanasha mzuri bana.
Ambazo Juma Lokole alisema ni gogo.
Ukiweka hapo hivi pap ukawapanga wote, Wema huyu hapa, kafuata Zari, Hamisa, Tanasha, Zuchu. Tanasha anaweza katembea haraka sana. Pasipo kuangalia manini nini labda ni haja. Tanasha chap, angia Hamisa, Zari, ipo mpaka wote wanawashambulia wanaishi. Lakini Tanasha kako vizuri.
Huyu mwingine anasema kwamba tote utakufa mdomo wazi wewe kwa unafiki. Kwa sababu kwamba kitanasha kizuri jamani, mashallah. Kwa sababu kwamba dada mzuri jamani huyu kwa sababu kwamba jamani Tanasha ni mzuri, uongo dhambi walai. Kwa uzuri tu na akili kabarikiwa kabisa mwenzie. Kwa sababu kwamba naombeni jina la huu wimbo nimelisahau. Huyu mwingine anasema kwamba you still love her. Huyu ako na kichwa ngumu kama ya Wajaluo na Italians. Ni wale walambigi ni kwamba ni wale walambigi matapiko.
Tanasha yani, si ndio?
Kwamba you still love her. Huyu ako na kichwa kigumu kama ya Wajaluo na Italians. Ni wale walambigi matapiko.
Wala mbili wako matapiko.
Kwamba
Bado nampenda.
bado nyie mnaonekana mnampenda, lakini huyu ako na kichwa kigumu sana.
Okay? Ni wale watu ambao wakishaachika Italia.
Ni ya Wajaluo na ya Italians.
Kwa hiyo akishaachika ni wale warudishi matapiko.
Matapishi.
Hawarambi matapishi.
Okay. Hata kuja kurudi hata siku moja. Miaka yote nenda rudi, mtaongea sana.
Sema watu sana sema eti ukitekenya kidogo tu Tanasha eti Diamond huyu hapa anamtaka sana rudi eti. Watu walisema eti hivyo.
Wanahisi labda hivyo kwamba kwa sababu yeye mwenyewe moyoni yupoje.
Lakini huwezi kujua yeye moyo
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Tanasha bana Diamond, yaani watu wanaamini kwamba Diamond wanawake wote ambao ashakuwa nao hata kina Wema akimtaka anaweza akafanyaje?
chap.
Akawa naye. Lakini huwezi kujua mtu akishaachana na wewe. Kuna mwingine kwa anaachana na wewe lakini bado anakuwa anatamani nikipata nafasi ya kuwa naye fresh. Lakini wengine unaachana na wewe kabisa ni hakukumbuki wala hakufikirii tena. Maisha ni kwamba bana tushoga kuwa wote kwa mahusiano, lakini sitamani tena kuwa naye. Hivyo yani maisha yanaenda kama kawa.
Ongeza kwamba huo uchawa babu kubwa, mara kesho tutakuona chawa kwa Pauda. Ya, ili mradi kipato kinaingia.
Yaani kubwa si hela. Yawe chawa tu kote kote ila si anapata chochote pia.
Sasa kwamba sijui hapa Diamond alikwama wapi, binti mzuri hivi, mpole, hakana makuu. But nisiseme mengi, labda ndiyo siri ya mtungi.
Okay.
Aijuae?
Kata. Kwa manake asije kaongea Mondi ilikuwaje nini, si ndio hivyo, kila mtu akwambia ali lose interest na mwenzie, wakabidi wapigana, wakachokana, wakaachana. Kwa hiyo sasa huwezi kwa mzuri kama huyu zaidi ya hiyo yani hiyo mpaka kupelekea ukafikia labda eti alikuwa ananibishia nikimwambia hivi ana sasa kashinda kama tukutani, yani wewe unapita hivi unapita hivi, ni kwa kama hivi hatukutani sehemu yoyote, huyu sasa wa nini tuendelee kuishi wote.
Sasa why you lose interest kwa binti mzuri? Maana una kitu.
Kutaanza ku lose interest kwa naye. Kafikia tukachokana, huyu akasema mimi napita hivi na akapita.
Kwamba mimi ninachowaza sicho anachowaza mwenzangu.
Na ndo iko hivyo. Kwani unavyowaza lazima vifanane? Unachowaza si hivyo hapo na mimi nachowaza ni vitu tofauti kabisa. Unaweza vitu vingine na mimi naweza vitu vingine. Lakini sema labda tu mkishavileta mezani sasa unachokiwaza ukaniletea mezani kama kitakuwa na manufaa kwangu, nitasema okay, sawa iko fresh.
Tutafanya.
Kama kitakuwa wewe hivi hamna bana, hii haiwezekani bana. Siwezi kufanya hiki na hiki. Kwa hiyo mawazo yanakuwa yanatofautiana mmoja kati ya mtu na mtu. Mondi na Tanasha walikuwa hawezi kuwaza kwa wote kama unafananisha.
Kama mwingine akaja akasemaje huyo? Akasema maajabu, kwanza nicheke mimi. I'm 31st. Kwa sababu kwamba mume yupi tena? Kwa sababu kwamba wewe jamaa umeshindikana. Kwa sababu kwamba mnahangaika tu, mara huu Zuchu, mara huu Kashata. Kwa sababu kwamba shemeji mwenye vikao vyake. Kwa sababu kwamba nimerudi kuangalia mara 10 jamani. Kwa sababu kwamba yani wewe Aristote ni mbea. Mwingine akaja akasema kwamba Aristote utafika mbinguni ukiwa mdomo wazi. Kwa sababu kwamba kumbe Aristote umeanza mbali. Kwa sababu kwamba ila Aristote pepo utaisikia tu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba Kenyan is around. Kwa sababu kwamba hakuna muoaji hapo.
Mondi. Unaenjoy kwenye gari la mme. Maisha ni bara, maisha ni burudani. Okay?
Bwana, kwa comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.